Unazidi sana wewe. Nini mwanangu? Kimekuta nini mwanangu? Tumbo. Mwanangu. Kimekuta nini? Kimekuta nini mwanangu jamani? Shida nini mwanangu jamani? Tunaongea sasa hivi tu jamani. Mama. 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 Mama, amka mama. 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 Mama.
Nini hapo kijana?
Nisaidie mamangu, mamangu amedondoka.
Afanyaje?
Mama amedondoka. Mama.
We mama.
Mama.
We sulia sasa.
Mama.
We mama. We mama. We mama. We mama. We mama. Vipi kwani?
Mama.
Mwanangu.
Uko salama? Uko salama mwanangu?
Wewe kuna nini hapa? Hebu tatizo nini?
Hamna, nilikuwa tunatembea na mwanangu, lakini ghafla tu nimeshangaa tu niko kama hivi nimekuta mimi hapa. Kwa hiyo hata sielewi kinachoendelea.
Unajua hata kilichotokea maana.
Yaani hata sijui. Yaani hapa nipo mnanichanganya tu yani. Kwanza kimetokea nini mwanangu?
Mbona makubwa? Wewe unajua na kilichokukuta? Mnaelekea wapi?
Sasa ndo nyumbani tuenda kwa mwanangu. Asante.
Nyumbani mnapajua nyumbani?
Eh.
Nyumbani mnapajua? Wapi?
Tena pajua bwana wewe.
Unaweza kufika nyumbani?
Ndio, asante. Tuondoke mwanangu. Chukua tu. Asante. Twende mwanangu.
Haya, kweli.
Wote.
Karibu, karibu.
Kwa tumekuta mjumbe na nimekuta. Alhamdulillah jamani.
Mbona hivyo tena?
Kwanza habari za saa hizi.
Ah, safi, mbona hivyo?
Mjumbe. Mjumbe, ulisema utakalisha kikao. Lini unakalisha kikao sisi lini?
Maana tunaona siku zinaenda tu, mjumbe hautekelezi, unaahidi tu siku.
Unajua mimi mwenyewe nafahamu hilo swala. Umeelewa vizuri eh? Na nilikaa hapa nilipangilia mwenyewe kesho kutwa niweze kuita hicho kikao cha wananchi wote ili hadi tuje tuzungumze hili swala tujue jinsi gani tunalifanya.
Lakini mjumbe, wewe ndio mwenyekiti wa mjumbe wa eneo hili. Sawa. Unamfahamu mwenyekiti, unafahamu wananchi wako au kijiji, lakini wewe umekuwa wa nyuma sana katika kuitisha kikao pale. Kwa nini? Malalamiko hayo sio mara moja kuja kwako. Wananchi tunachoka.
Tunazidi kupata shida tu hapa.
Ah, sawa sawa. Mimi nimeshasikia. Unajua mimi mwenyewe nimechoka kweli. Kama nisikia aibu sana kila siku neno hilo moja, kila sinywi, silali, siendi chooni, siendi chochote. Kila siku. Kwa hiyo nimechoka. Kwa hiyo ndio nipo katika utafiti wa kujua namna gani nafanya. Kesho kutwa nitaita kikao tuje kuzungumza swala jamani. Mimi nimezungumza hivyo.
Alafu mjumbe, kuhusu mjomba wako, mbona sisi hatumuelewi kabisa yani?
Eh.
Yaani kila tukikutana naye, yani ipo vitu vinamtokea mbele yake huyu. Mara vimemvaa, mara ipo chini ya miguu yake, yani hatumuelewi kabisa mjomba wako. Saa nyingine unaweza ukawa unaongea naye, mara kapotea, mara sijui inatokea kibuyu.
Yaani hatumuelewi kabisa mjumbe huyu.
We mimi.
Wewe hapo
Ndio wewe.
Jamani, unajua ngoja nikwambie. Msitaki sana kunivuruga vuruga hapa maana. Tunaongea masuala ya kijiji cha mambo yetu yanayotokea, tunaongea swala la mwanangu. Kwa sababu huyu yeye mwenyewe haelewi chochote.
Eh, mimi sielewi.
Sasa mnavyoniambia hivi anajua nini?
Ndio tunaongelea mambo hayo, lakini sasa tunaona kama huyu mwanao huyu naye yuko anahusika.
Yeye anafanyaje? Anafanyaje?
mjumbe. Yaani huyu kila mimi nikikutana naye
Basi kile kitu kinamtokea ni kama kimemvaa, mara kitokea juu yake kichwani, mara miguuni, mara kapotea. Yaani mimi nashinda kumuelewa kabisa mjomba wako.
Yaani mazegere mazegere hapa kijijini hatuelewi.
Mimi naona unatuchanganya kabisa mjumbe, yaani hatuelewi yani.
Basi basi basi. Basi. Nisikilize vizuri. Hebu tuache hili swala leo, sababu nimesema kesho kutwa sio mbali. Mungu akituweka hai na usalama, tuombe tupunze. Kesho kutwa sio mbali.
Ah, mwenyekiti.
Nitazidi kuleka sawa, mimi ndio nazungumza sasa. Peleka sawa hili swala, lakini pia hata huyu mwanangu ni jambo ambalo limenistaajabisha sana. Lakini kwa kweli ndo wananchi mnamuona huyu, haina shida, mimi nitaendelea kukaa naye kumuuliza vizuri kama vitu vinamtokea nini, nitajua jinsi gani. Sababu mwenyewe kwa ananiambia mambo hayo hayo kuhusu kijiji. Lakini kwa umeniambia hivyo, mimi nitaweka sawa kila kitu.
Sawa, sisi tunashukuru.
Sawa.
Tunashukuru sana mjumbe. Jitahidi sana katika hili jambo kuweka sawa, mambo yote yaende sawa. Tunasubiri hicho kikao kwa hamu kabisa na uvumba. Tuondokeni jamani.
Mjumbe, mimi sio mwongeaji sana katika mambo kama haya.
Naam.
Lakini naumia endapo kila siku watu wanakufuata wewe. Na wewe ndio mtu mkuu hapa.
Kweli. Ni kweli, ni kweli, mimi najua haina tatizo, mimi nishasikia.
Basi mfanyie kazi basi.
Sawa, nishasikia, haina shida.
Haina shida.
Haya.
Mjumbe, kikao kesho kutwa mjumbe.
Haya, hamna tabu, tuombe tu uzima. Hamna tabu, tuombe tu uzima, Mungu atatufanyia wepesi.
Na mjumbe, kama hujatekeleza hili swala, safari haitaisha.
Eh.
Kila siku utakuwa unatimba mguu kwako hapa.
Eh.
Imeisha. Hiyo imeisha.
Ah, kumbe nimekumbuka.
Eh.
Ndio maana nikikutana na watu njiani wananikimbia.
Sasa.
Itakuwa ndio hivyo, naona kibuyu mara hivi mara hivi. Nicho hicho kibuyu kinanitokea.
Kwa hiyo wewe ukiona sasa hivi kinachotokea hivi.
Eh, nimewahi kuona kimenitokea, lakini sijui kama ndo kinanitokeaga na mimi, ndio maana watu wananikimbia.
Ila wewe hivi tu njiani hivi mshawahi kuona.
Eh, nimewahi.
Ila kinachotokea wewe mwilini kwako hujawahi kuona.
Hapana, sijawahi.
Basi haina shida. Tajua ni tena nafanya.
Ila
Pole sana mwanangu, weka sawa mpango. Sawa.
zima, sijui wewe.
Mbona uko peke yako? Unatokea wapi?
Nimetoka tu hapo mara moja.
Hapo wapi?
Ah, kwa rafiki yangu.
Yenyewe unapita sasa, ile njia yenyewe sio salama. Uogopi kabisa.
Hamna, kawaida tu.
Ana huko unapoelekea wapi?
Naenda nyumbani.
Samahani nikuulize. Ndio mtoto mzee mjumbe pale?
Eh, ndo mimi.
Ah, sasa. Nimetoka nimekuacha bado umbo mdogo sana.
Alafu naona sura ngeni kijijini hapa.
Ni kweli, kwa sababu nimekuacha bado mdogo sana. Wewe ukimwona mzee wako mwambie tu bwana, nimekutana na kandila mkubwa.
Aha.
Yeye ananifahamu. Leo rafiki yangu yule tumesoma pamoja.
Aha, sawa.
Eh.
Sawa, nashukuru kufahamu.
Usiogope. Haya yote ameyataka yule mumeo na mjumbe wako. Hao ndio kwa lawama na sio mie. Na sikize taarifa, mzee Jaribu asipokuwa makini na mjumbe wake, narudia kuambieni tena ama kuambia tena, kijiji hichi kinaelekea kwenye kuangamia. Mtaangamia, mtaangamia.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Mke wangu nini?
Mume wangu. Kuna kitu kimetokea, sijui kibuyu, sijui kinini.
Kuna nini?
Huko kimetokea huko tunapotoka kisimani.
Mke wangu nini shida?
Mume wangu, kuna kibuyu kimenitokea huko, kinaniambia maneno kwamba nateseka kwenye kijiji hiki, chanzo mume wako na mjumbe wako.